Kumbuka, yuko mnenaji, yuko mpokea ujumbe na kuna ujumbe wenyewe. Anayetuma ujumbe sasa ni Mungu aliye hai, na anatuma ujumbe. Kuna ujumbe ambao ameukusudia kwenye maisha yetu, lakini sisi ni wapokea ujumbe. Kwa hiyo hakikisha unapokea ujumbe kama Mungu alivyokusudia. Ningekuwa mimi ndio wewe rohoni mwako, ningeanza kumwambia Roho Mtakatifu, naomba nipate tafsiri ya neno kama ulivyokusudia. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa sababu saa imefika. Ni saa ya kukusikiliza wewe mtoa ujumbe, maana umebeba ujumbe ambao umeukusudia kuja kugeuza maisha yetu, kutugeuza e Bwana, na kutuleta kwako Mungu uliye hai. Ninaomba e Baba Mtakatifu, sisi wapokea ujumbe e Bwana, kusiwe na distortion ya aina yoyote e Baba katika ujumbe unaouteremsha. Tupe e Bwana mabwana kichujio kitakachoweza kuchuja sawasawa e Bwana na ulivyokusudia neno lako tulipate. Mungu Mtakatifu, nitumie na mimi mtumishi wako e Bwana kuyanena yale ambayo umeyaweka kwenye moyo wangu na kwenye kinywa changu kwa ajili e Bwana ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, najitiisha chini ya mamlaka yako. Niko tayari kutumika pamoja na wewe e Bwana na kuleta matokeo ya kimungu kwenye maisha yetu. In Jesus name I pray believing. Amen. Basi kama una Biblia yako, kalamu na daftari yako, ujumbe ambao Mungu ametupa unatoka kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ecclesiastes, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Biblia inasema namna hii: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kifungu ambacho tutaenda nacho siku ya leo, na ujumbe ambao ninao umebebwa na maneno yanayosema mabadiliko na uwezo wa kuyatawala. Mabadiliko na uwezo wa kuyatawala. Mabadiliko na uwezo wa kuyatawala. Kama ningekuwa huko duniani, ningeweza kusema change management. Change management. Hiyo spika mbona inapiga kelele hivi? Change management. Change management. Mabadiliko na uwezo wa kuyatawala. Kwenye ulimwengu huko wa kidunia, kwenye taasisi na maorganization mbalimbali, mnanisikia vizuri au hii inawasumbua? Inasikika vizuri?
Taasisi huko, taasisi mbalimbali huwa zinafanyiwaga, huwa wanaleta
Consultants, watu wa kuwashauri, watu wa kuwashauri. Na wale watu wa kuwashauri huwa wanakuja na mambo kama haya. Moja kati ya jambo ambalo huwa wanalipeleka sana kwenye taasisi, kuna kitu wanaita organizational change. Na masomo haya unaweza ukayakuta university au hivyo kwenye dunia huko. Organizational change, kwa maana ya kwamba mabadiliko ya kitaasisi, kwamba taasisi yoyote lazima ipite kwenye mabadiliko. Kwa hiyo huwa wanafanyiwa consultation, wanaita organizational change, mabadiliko ya kitaasisi. Lakini hawaishii hapo tu, wanakuja na mada nyingine inayosema change management, kwamba kunapokuwa na mabadiliko ya kitaasisi lazima kuwepo na hali ya kutawala hayo mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hatutajua kutawala, mabadiliko yanaweza yakakuletea uharibifu mkubwa. Sasa mtu mmoja aliandika mahali fulani akasema ya kwamba human being resist nothing but change. Kama kuna kitu ambacho mwanadamu anakipinga, basi sio kingine isipokuwa ni mabadiliko. Anapinga mabadiliko mwanadamu kuliko kitu kingine chochote. Na kama unabisha, angalia hata kwenye familia yako, mume wako alivyo mgumu kubadilika. Ukileta mabadiliko anapinga. Mabadiliko yake ya fikra, mabadiliko yake ya tabia, mabadiliko yake anapinga. Angalia mke wako anavyopinga unavyopeleka mabadiliko ya kifikra, ya kimahusiano, anapinga. Nenda sehemu yoyote ile. Mwanadamu kama kuna kitu anakipinga zaidi ya vitu vingine ni mabadiliko. Nilimwambia mtoto wangu siku moja, nikamuuliza umeshawahi kuvaa tai? Ananiambia amezoea tu vijinsi jinsi na nini. Nikamwambia hapana, lazima ubadilishe muonekano. Siku nyingine usionekane tu kila siku na jinsi, jizoeze kuvaa tai, ubadilishe muonekano. Akasema haiwezekani, haiwezekani. Umeona? Kwa sababu wanadamu tumezoea kuishi katika mazoea. Mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe ya wakina mama, mliwaonaje wakina mama na vigauni vyao na raba, si ndio? Naamini haikuwa rahisi kwao kukubali kuvaa vile. Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko watu wanayapiga kwamba mimi ni mama, nimezoea kila siku kuvaa nguo mpaka kule chini, leo unaniambia nivae hivi na raba? Haiwezekani. Why? Kwa sababu mwanadamu anapinga mabadiliko, amezoea kuishi kwa mazoea. Au wakina mama, mimi nasema tu, au ilikuwa kwenu rahisi? Kama huyu mwanangu tu, kwamba ukimwambia avae tai anakwambia hapana, mimi navaaje tai? Shida ni nini? Shida hataki mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Human being resist nothing but change. Lakini mimi ni muumini wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kubadilika ninavyofikiri, nahitaji kubadilika ninavyoongea, nahitaji kubadilika ninavyohusiana na wengine, nahitaji kubadilika kisirani changu, nahitaji kubadilika maisha yangu na mke wangu, nahitaji kubadilika, nahitaji kubadilika. Mimi ni muumini wa mabadiliko. Nikimwona mtu hajakaa sawa, ninatamani abadilike. Kama alikuwa muongo, basi awe mkweli. Kama alikuwa mwizi, basi aache wizi. Kama ana kisirani, kisirani, aache kisirani. Mimi ni muumini wa mabadiliko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu amekuokoa, lazima wewe uwe muumini wa mabadiliko. Haiwezekani uwe umeokolewa alafu ukae kwenye hali ulionayo. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu kwa kuwa watu wanayapinga mabadiliko, kwa hiyo hawawezi kuyatawala mabadiliko yanapokuja. Hawawezi. Kwa sababu gani? Wanayapinga. Na kama wanashindwa kuyatawala, manake mabadiliko lazima yalete uharibifu, yalete uharibifu. Vipindi Vya mabadiliko lazima vilete uharibifu. Angalia watoto wetu wanabadilika kutoka kwenye utoto wanafikia hali ya ujana. Sauti zinabadilika, maumbile yanabadilika, mitazamo inabadilika, lakini kwa sababu wanashindwa kuyatawala mabadiliko, wako wanaopata mimba kabla ya wakati wao, wako wanaopata ukimwi hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba, kwamba kuna chemical reaction huku ndani zinazokusukuma, zinazokupeleka. Ni mabadiliko, ni mabadiliko. Lakini hayo mabadiliko lazima uyatawale. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa kike mko hapa? Watoto wa kiume mpo? Lazima tuyatawale hayo mabadiliko. Na ndiyo maana tunawafundisha watoto wetu kwamba sasa wewe umebadilika, umebadilika, ushakuwa mtoto wa kike mwenye mabadiliko. Unaweza ukicheza ukapata mimba kabla ya wakati na ukaharibu masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukileta shida, ukileta mchezo, utaweza kumpa mtu mimba na hujafikia wakati wa kumuoa kwa sababu umeshindwa kutawala mabadiliko. Ndio maana tunawatrain, ndio maana tunawaambia kipindi hiki cha mabadiliko weza kuyatawala hayo mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha mabadiliko unaweza ukajiona umeshakuwa msichana kwamba uko tayari, lakini hapana. Ni kama embe ambalo bichi na embe ambalo limeiva. Embe ambalo ni tamu ni lile embe lililokomaa na likaiva, lakini embe ambalo halijakomaa na kuiva unaweza ukalila, lakini bado litaharibu meno yako, litakwenda kuleta ganzi. Glory be to God. Watoto wangu wa kike na wa kiume, nataka kuwaambia hivi, kwenye vipindi vyenu vya mabadiliko, anapokuja mtu mwambie hili ni embe lakini bado halijakomaa. Glory be to God. Hili ni embe liko kwenye kipindi cha mabadiliko, halijakomaa, subiri liive wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mkitawala vipindi vya mabadiliko, watoto wangu, oh, tutakuwa na mwendo mzuri. Glory be to God. Kuna mabadiliko yametokea kwenye maisha ya wanandoa, lakini kwa sababu walishindwa kutawala mabadiliko, yale mabadiliko yakavuruga maisha ya ndoa. Ulikuwa bachelor, ukabadilika ukawa sasa mwanandoa. Lakini kile kipindi cha mabadiliko kile, ulivyokuwa bachelor ulikuwa unazoea kwenda kuangalia mpira mpaka saa 6 za usiku. Sasa umekuwa mwanandoa, ni kipindi cha mabadiliko, lakini wewe hutaki, unataka kuishi kama ulivyokuwa kule. Haiwezekani. Kuna ndoa zimepasuka, zimepasuka. Haiwezekani una mke alafu uishi kama hauna mke. Haiwezekani una mume alafu uishi kama mama wa mtaani mtaani tu. Haiwezekani. Wewe ni mama mwenye heshima zako. Ni mabadiliko, lazima ujue kuyatawala, ujue kukaa kama mwanamke mwenye adabu aliyeolewa, ujue kukaa kama mwanaume mwenye adabu aliyeoa. Vinginevyo hayo mabadiliko yanaweza kukusambaratisha. Ndio maana tunasema change management. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mataifa mengi yamepasuka kwa sababu wameshindwa kutawala mabadiliko. Demokrasia imeingia, kwa hiyo kumeshindikana ile hali ya kutawala mabadiliko. Kwa hiyo kumeingia vurugu na mataifa yamepasuka. Ndio maana Mwalimu Nyerere wakati vyama vingi vinaingia akasema tusivipinge, hata kama wengi hawataki, lakini tukubali kuyatawala mabadiliko ili tuweze kwenda nayo yatunufaishe, tusiyapinge wala tusiyakatae. Change management. Bwana asifiwe sana. Sasa mabadiliko ni kitu au ni hali ambayo haiepukiki katika maisha. Chukua hiyo. Haiepukiki katika maisha ya mtu binafsi, haiepukiki katika maisha ya familia, haiepukiki katika maisha ya taasisi, huwezi kuepuka. Katika maisha ya taifa, huwezi kuepuka mabadiliko, haiwezekani. Na mabadiliko yanaweza kusababishwa Yanaweza kusababishwa na vitu mbalimbali, vichocheo vile. Inawezekana dhambi yako ikaleta mabadiliko kwenye ndoa yako au kwenye maisha yako. Dhambi tu. Dhambi tunaleta mabadiliko. Ulikuwa una afya nzuri, kwa sababu ya dhambi ukabadilika ukapata ukimwi. Ni mabadiliko. Inawezekana neno lako tu, maneno yako yanaweza kuleta mabadiliko kanisani au mahali kwingine kokote. Neno lako tu moja linaleta badiliko kabisa kwenye hiyo familia. Au maamuzi yako unayoyafanya. Maamuzi unayoyafanya yanaweza kuleta mabadiliko. Ulikuwa kwenye hali hii ukajikuta ghafla umechange, umeingia kwenye hali nyingine kwa sababu ya maamuzi yako. Labda nikupe mfano rahisi. Muangalie mtu kama Yona. Yona aliambiwa na Mungu aende Ninawi akahubiri. Neno moja la Mungu kwa Yona lilileta mabadiliko kwenye maisha ya Yona. Kwa sababu Yona alilipinga lile neno. Akasema mimi Ninawi siendi. Akaamua kwenda wapi? Kwenda Tarshishi. Manake neno la Mungu lilipokuja likamletea mabadiliko. Alivyolipinga akaenda Tarshishi. Alipoingia kwenye meli, alipoingia tu meli ikapata mabadiliko. Kuingia kwa Yona kwenye meli kulileta mabadiliko. Anaweza akaja mtu uwepo wake ukaleta badiliko kabisa, aidha zuri au baya. Kuna kipindi tulikuwa tumekaa na mke wangu tukawa tumenoti sana. Kila akiingia nyumbani kwetu mtu fulani, akitoka lazima mimi na mke wangu tugombane. Lazima mimi na mke wangu tukorofishane. Mpaka tukafika kusema, hivi ni kwa nini? Alafu mbona tunachotofautiana yani kwa nini? Tukasema, mbona huyu kila akija akiondoka anatuachia mabadiliko ambayo si mazuri. Kuingia kwa Yona kwenye merikebu kulileta mabadiliko, dhoruba, dhoruba, dhoruba. Wale watu wakafanya maamuzi. Maamuzi yao ya kumtupa Yona hayakuwa mazuri, lakini yalileta mabadiliko kwamba meli ilifanya nini? Meli ilitulia. Lakini Yona alipoingia kwenye maji akamezwa na nyangumi, ilileta mabadiliko kwenye maisha ya Yona, kwa sababu hakuna kipindi aliomba kama kipindi alichokuwa kwenye tumbo la nyangumi. Ilileta mabadiliko. Wale mabwana hawakufanya kitu kizuri, lakini yale mabadiliko ya yeye kuingia kwenye ngumi yalimletea hali ya maombi. Utanielewa huko mbele. Walimletea hali ya maombi. Ndio maana hata yale mabadiliko ambayo unayaona ni mabaya, yana makusudi. Nikisogea hapo mbele utanielewa kidogo. Yana makusudi. Kwa hiyo akaanza kuomba, akaanza kuomba, yale maombi yakaleta mabadiliko. Mungu akasikia, akamfanya nyangumi aende ufukweni, akamtapika. Alivyotapikwa kukawa na mabadiliko, akawa sio Yona yule tena. Yona akaenda Ninawi. Alipokwenda Ninawi kukawa na mabadiliko. Yona akaihubiri Injili na watu wa Ninawi wakageuka. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ni mabadiliko. Glory be to God. Kama unakataa mabadiliko, wewe umekufa, umekufa. Kubali mabadiliko kwenye ndoa yako. Kubali mabadiliko kanisani kwako. Kubali mabadiliko unavyofikiri. Kubali mabadiliko unavyoongea. Kubali mabadiliko unavyotumia muda wako. Kubali mabadiliko. Mtu asiyekubali mabadiliko, he's dead, he's dead. Lakini hayo mabadiliko lazima uyatawale. Change management. Bwana Yesu asifiwe. Na wapeleka university hata kama hamtaki au hamjafika university. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Manake hao wanaofundisha huko yote wamechukua kwenye Biblia, wamechukua Biblia. Japo wanapofundisha hawataki kusema, lakini hizi zote zimetoka kwenye Biblia, zote, zote. Mambo yote ya management yote yametoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ndugu zangu Ni kitu ambacho kimekuwa designed na Mungu mwenyewe ili kuchochea kukua kwako kama mwanandoa, kukua kwako kama mtu binafsi. Ndio maana nimewaambia kuhusu watoto wetu. Anatoka akiwa amekaa stage hiyo, anakuja anasimama dede, anakwenda anatembea, anakwenda sio anafanya nini, mpaka anakuja anakuwa msichana, anakuja anakuwa mama. Ni mabadiliko Mungu ameyadesign hayo. Asipoweza kuyamanage hawezi kufikia hiyo hatua, ataharibikiwa mahali fulani. Lakini mabadiliko Mungu ameyaweka kwa sababu ya ukuaji, kwa sababu ya kuleta ukomavu, kwa sababu ya kuleta mafanikio, kwa sababu ya kuleta ubunifu, kwa sababu ya kuleta maendeleo, kwa sababu ya kuleta maendeleo, maendeleo,
kwa sababu ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo Mungu amedesign mabadiliko ili kuleta ubunifu, ili kuleta hali ya kukua, ili kuleta hali ya kufanikiwa, ili kuleta hali ya maendeleo. Hakuna mabadiliko, huwezi kuwa mbunifu. Huwezi kuwa mbunifu. Hakuna mabadiliko kwenye maisha, huwezi kukua wewe. Hakuna mabadiliko kwenye maisha, huwezi kuendelea. Huwezi kuendelea. Mabadiliko, change management. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asiyebadilika ni Mungu peke yake. Sisi wengine wote tunabadilika. Mungu ndio alivyokuwa mwanzo, alivyo sasa na hata milele ni hivyo hivyo. Yaani haiwezekani Mungu kwamba jana alikupenda eti leo amekupenda zaidi, kesho atakupenda. Yaani yeye upendo yaani alivyo ndivyo hivyo hivyo na ndivyo atakavyokuwa. Mimi naweza nilivyokupenda jana ikawa tofauti na leo, kesho nikafanya ikawa tofauti, inawezekana. Umeona, kwa sababu ya ubinadamu, lakini sio Mungu. Mungu habadiliki. He is unchangeable God. Bwana Yesu asifiwe. Fanya chochote kwake unachoweza kufanya, kiwe ni kibaya, kiwe ni kizuri. Anavichukia, havipendi vile vibaya, lakini huwezi kubadilisha uaminifu wake, huwezi kubadilisha upendo wake. He is unchangeable God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Sisi wanadamu, nikikosea leo tu unaweza kusema, mwanaume gani? Mimi sitaki, sitaki. Mwanamke gani? Sitaki. Una adabu kwenda huko, kwa sababu sisi ni wanadamu, we change. Sasa lazima uwe na uwezo wa kutawala mabadiliko. Kutawala maana yake ni kufanya kitu sahihi saa mabadiliko yanapotokea, saa vipindi vya mabadiliko vinavyotokea. Ufanye jambo sahihi, uwe mtulivu na ufanye jambo sahihi, uweze kutawala kipindi cha mabadiliko. Ulikuwa una mume, sasa hauna mume, ni kipindi cha mabadiliko, unatawala vipi? Ulikuwa hujaolewa, sasa umeolewa, mabadiliko unayatawala vipi? Ulikuwa hujaokoka, umeokoka, hiyo transition unaimanage vipi? Waangalie wana wa Israeli wametoka Misri, ni mabadiliko. Wanakuja safarini, wako vizuri. Walivyofika kwenye bahari ya Shamu, badiliko likatokea. Hawaoni namna ya kupita. Ile kizuizi kiliwabadilisha kabisa. Hawakuona uaminifu wa Mungu. Walichojua wao ni manunguniko tu. Walichojua wao ni kumlalamikia kiongozi wao na kutafuta namna ya kurudi Misri. Hawakujua kutawala mabadiliko, hawakujua. Lakini kulikuwa na mtu mmoja anayeitwa Moses. Moses alijua kutawala mabadiliko, kwamba sasa hali imeshatubadilikia. Alijua kwamba anamhitaji Mungu wakati wa mabadiliko. Akili yake haielewi, lakini anamhitaji Mungu kwa sababu alijua mambo yamebadilika. Nataka nikwambie namna hii, hata kama uelewi kwenye ndoa yako kwa nini badiliko hili limetokea, nataka nikwambie hivi, yuko mtu anayeelewa kwamba ni kwa nini. Kwa sababu wanasema kuna kila kusudi katika kila nyakati, kwenye kila badiliko kuna kusudi, liwe baya liwe zuri. Wewe unaweza usielewe, lakini Anaelewa. Kwani kukutana na kigingi cha bahari ni jambo zuri? Unafikiri ni jambo jema? Mmeshatoka huko na furaha furaha zenu, mnakuja kufia hapo. Unadhani ni jambo zuri? Wao walikuwa hawaelewi, lakini Mungu alijua kwa nini kuna badiliko la kigingi cha namna ile. Musa alipomlilia Bwana akamwambia, kwa nini unanililia Musa? Kwa nini unanililia? Songa mbele, songa mbele. Oh, nahitaji kumwambia mtu mmoja mchana huo leo. Inawezekana umekutana na ugumu kwenye ndoa yako, ni badiliko, unataka kukimbia. Sikia neno la Bwana, songa mbele. Inawezekana umekutana na kigingi, umekutana na badiliko kwenye huduma yako, huoni namna unavyoweza kutoboa. Nataka nikwambie hivi, sikia neno la Bwana mchana wa leo kwamba songa mbele, songa mbele. Glory be to God. Maana yake yatawale hayo mabadiliko. Hayo mabadiliko yasikufanye ukaharibu utumishi wako, hayo mabadiliko yasikufanye ukaharibu ndoa yako, hayo mabadiliko yasikufanye ukaharibu usichana wako. Yatawale hayo mabadiliko. Hata kama huna hela sasa, hautaweza kuwa huna hela vipindi vyote. Ni kipindi cha mabadiliko, ni kipindi cha mpito. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Unaweza ukamwacha mumeo leo kwa sababu hana hela, lakini nataka nikwambie ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mabadiliko. Mungu anajua kwa nini ameruhusu hayo mabadiliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Change management. Change management. Kuna dada mmoja, yeye anafanya kazi serikalini. Mume wake alikuwa mfanyabiashara, akawa amepata misukosuko, akafungwa miezi 6. Alipotoka biashara zote zimeyumba. Mwanamke akamwambia, mimi na wewe basi, nachukua watoto wangu. Kwa nini? Mwanamke hakuweza kutawala mabadiliko. Alizoea hela, alizoea vitu vizuri vizuri. Sasa hali imebadilika, ameshindwa kutawala mabadiliko. Akamwambia, mimi na wewe basi. Wakaachana namna hiyo. Nataka niwaambie watoto wangu, mabadiliko yako kwenye maisha. Ndiyo maana nasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati, na katika vipindi hivyo vyote, hivyo vipindi vimebeba makusudi, makusudi. Tafuta kuyajua makusudi. Kwa nini niko kwenye wakati huu? Kwa nini umenitumbukiza kwenye wakati huu? Kwa nini? Hicho ndicho. Bwana asifiwe sana. Neno moja la Yezebel lilitosha kubadilisha maisha ya Eliya. Akamwambia, kesho sijui majira kama haya, nisipo kubadilisha wewe nikakufanya kama wale uliowaua. Unajua lile neno likaleta mabadiliko kwenye maisha ya Eliya. Akamwambia, Bwana, mimi sio mwema kuliko baba zangu, nimebaki mimi peke yangu, naomba uniue. Kwa sababu aliona tena hapa hakuna namna. Alishindwa kutawala mabadiliko. Dalili za mtu aliyeshindwa kutawala mabadiliko, kwa haraka haraka nikupe hizi. Ili somo nitalihubiri kwa wiki 2. Dalili za mtu aliyeshindwa kutawala mabadiliko, iwe kwenye ndoa yake, iwe kwenye maisha yake, iwe kwenye usichana wake, iwe kwenye taasisi. Dalili ya kwanza, huyo mtu anakuwa na tabia mbovu zisizokubalika. Tabia mbovu zisizokubalika. Kwa mfano, anakuwa na mahasira hasira, anakuwa na kisirani kilichopitiliza, anakuwa na lawama zilizopitiliza, anakuwa na manunguniko, anakuwa na uasherati, anakuwa na fitina, wivu na ujuaji mwingi. Huyo mtu ameshindwa kutawala mabadiliko, anakuwa na tabia mbovu ikiwamo hasira, kisirani cha ajabu ajabu, lawama, manunguniko, tabia za uzinifu, fitina, wivu, hivyo. Ndio maana wana wa Israeli walianza kulalamika, walianza kunung'unika, walishindwa kutawala mabadiliko, kwamba sasa tumeshaingia kwenye hii hali ya ugumu, tunatoka vipi hapa? Unapolalamika, malalamiko ndiyo yatakutoa hapo. Unapomtukana kiongozi, kiongozi na yeye ni mwanadamu tu, ndio atakayekutoa hapo. Tufanyeje? Hawakuwa wanajiuliza hayo. Hiyo ni jambo la kwanza. Tabia ya pili, anakuwa na maneno mengi yasiyo na maana.
Takuonyesha mfano. Maneno mengi yasiyo na maana. Lakini anakosa utulivu. Anakuwa na hofu, anakuwa na woga, anakuwa na mashaka. Sasa mke wangu atachukuliwa na mwanamume mwingine. Haamini mtu yoyote, haamini mtu yoyote. Huyo amefeli kwenye kutawala mabadiliko. Amefeli. Anatamani aende na mke wake kila mke wake anakokwenda. Utaweza, utajiua tu, utakufa tu. Utakufa tu kwenye dunia. Anatamani amfuatilie mume wake kila anapokwenda, ajue utakufa tu. Mungu hiyo kazi hajakupa wewe, alijipa yeye mwenyewe. Ndio maana kuna vitu amekuwekea mpaka. Hata ungefanya nini vya mmeo huwezi kujua. Hata ungefanya nini vya mkeo huwezi kujua. Hata ungefanya nini, kuna mpaka. Kwa hiyo unakosa utulivu, unakuwa na hofu na mashaka. Yaani wewe hutaweza kutawala mabadiliko. Kinachotokea ni nini? Unaweza ukaua mtu. Unaweza ukaua mtu, unaweza ukapiga mtu, unaweza ukafanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Umeshindwa kutawala mabadiliko, kipindi kile cha mabadiliko. Lakini huyu mtu anakuwa anakosa uwezo wa kutafakari na kujifunza kwamba hivi Mungu napitia kwenye haya, unanifundisha nini? Hawezi kutafakari, hawezi kujifunza. Kuna mtu mmoja aliniuliza, kuna mtu alimwambia neno gumu sana lilimuumiza moyoni mwake. Akaniambia, mchungaji, hivi hujaona kwamba hili neno huyu mtu aliongea kwangu limekuwa baya sana? Huoni kwamba nikamwambia hivi, nikamwambia achana na hiyo fikra namna hiyo. Jiulize kwa nini Mungu ameruhusu mpaka huyo mtu akakutamkia. Kwa nini? Inawezekana alikuwa na nia njema, lakini ametumia maneno mabaya. Maneno mabaya. Au Mungu anakufundisha kitu cha uvumilivu wewe. Yeye sawa akakosea, lakini Mungu anataka kudili na wewe. Aangalie uvumilivu wako, aangalie busara yako, aangalie hivyo utafanyaje. Tuko pamoja watoto wangu? Juzi tulipokea wageni hapa, si ndio? Wageni karibuni 40, sio mchezo. Unapopokea wageni 40 sio mchezo. Moja kati ya sehemu iliyokuwa ngumu sana ni toilet. Si mnajua wote toilet. Mtu amekwenda kaweka mzigo pale, alafu amenyanyuka hivyo hivyo ameondoka. Alafu unaingia wewe, unaona ule mzigo uko pale. Kitu cha kwanza kwa mtu asiyekubali mabadiliko, kwanza ataanza kumlaumu yule aliyefanya hivyo. Sawa sawa? Nilikuwa naongea na Tony juzi, nikamwambia uliona hizo? Akasema baba niliona. Ulifanya nini? Nikaanza kumpa vidonge vyake. Nikamwambia mtu ataanza kwanza kufanya nini? Kulalamika. Lakini ungekaa pale ukasikia ukamwambia Bwana, unanifundisha nini katika hili? Angekwambia mtoto wangu nakufundisha unyenyekevu. Chukua ufagio, chukua maji, mwaga pale. Imeisha hiyo. Lakini kwa sababu tuna resist change, nasema haiwezekani, siwezi kutoa mavi ya mtu. Sawa, akakosea, kaweka pale, yeye kakosea, ana mambo yake. Lakini wewe ulioona wewe na wewe Mungu anadili na wewe kivingine. Kwani wanangu, hivi tunaposemaga nyenyekeni chini ya mkono hodari wa Mungu, hivi mkono wa Mungu uko wapi? Hivi mkono wa Mungu uko wapi mpaka tunyenyekee chini yake huo mkono huo, kwamba Mungu sasa huu ni mkono wako, chini yake na yeye, huo mkono uko wapi? Mimi nawauliza huo mkono mlishawahi kuuona? Ile toilet kule, ule ndio mkono wa Mungu. Pale ndio unatakiwa uwe chini yake pale, chini yake unyenyekee pale na usafishe yale ile hiyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yes. Yes. Vinginevyo, unajua mimi nimekuwa na tafakari swala hili wiki nzima kwa sababu tuliongea kwenye kikao chetu. Wiki nzima Mungu akawa ananiambia Undole, mmefeli. Kwenye unyenyekevu mmefeli. Yaani mmefeli. Nikawa nalia toba, tunaambia Mungu tusamee. Uwezo wetu labda wa kupokea, wa kuona ni mdogo, tusaidie. Bwana asifiwe. Ndio maana mahali hapa panaitwa nini? Bwana nifinyange. Glory be to God. Mimi mchungaji wenu nafinyangwa.
Wewe lazima ukubali kufinyangwa ili tuweze kufika mahali tumletee Mungu matunda. Mungu akaniuliza swali, kama umeshindwa Undole kusafisha uchafu wa mtu aliyoweka chooni, unaweza kumvumilia nani ndani ya kanisa na ukamsafisha kwa upole tabia yake ya masengenyo, ukamsafisha kwa upole tabia yake ya kufikiria wengine vibaya, ukamsafisha kwa upole tabia yake ya uongo uongo na wizi wizi? Nani unayeweza kumvumilia? Si utafukuza kila mtu? Nikamwambia Bwana, nihurumie mimi mtumishi wako. Mimi huwa kwangu maneno huwa hayapiti kirahisi, iwe kwenye vikao au iwe tunaongea na mtu namna hii. Yaani tutaongea, usije ukafikiri kwangu, yaani kwangu bado linaweza likakaa hilo neno wiki nzima na litafakari na namuuliza Mungu, kwa nini hili, ili unataka nini, hivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia nyingine, huyu mtu anapoteza hali ya kumwamini Mungu. Hali ya kumwamini Mungu anapoteza kwa sababu haamini kwenye hayo mabadiliko kwamba Mungu yupo na anaweza kubadilisha situation. Akishapoteza hiyo basi. Lakini huyu mtu anapoteza hali ya unyenyekevu. Anapoteza hali ya unyenyekevu. Lakini pia huyu mtu anayapinga mabadiliko. Jambo la mwisho, anakataa au anakimbia majukumu. Mtu ambaye hawezi kutawala mabadiliko anakimbia majukumu. Kama ni kwenye ndoa atasema mimi natoka. Ujue huyo anakimbia majukumu na ameshindwa kutawala mabadiliko. Kama ni kwenye uongozi anasema mimi naacha uongozi, naacha uongozi. Kwa sababu gani? Kuna hali fulani ya mabadiliko ambayo kabla hajawa kiongozi alikuwa hana, lakini sasa amekuwa kiongozi, anaona hii hali, kwa hiyo haiwezi tena, hamuamini Mungu kwamba anaweza akamwezesha, kwa hiyo anakimbia majukumu, anasema mimi naacha uongozi. Ujue amefeli kwenye management ya hali, kwa sababu kama ulikuwa sio kiongozi, nani alikuwa anafuatilia maisha yako? Nani anafuatilia maisha yako? Anafuatilia anataka nini? Lakini unapokuwa kiongozi, yani unavyoongea mtu anasikiza, kiongozi gani? Haya maneno. Anasikiza anasema, yani anakuangalia kila kitu. Kwa hiyo unafikiria sasa kama ni uongozi ni kuchunguzwa chunguzwa namna hii, nani anataka? Naacha. Manake kama wewe ni kiongozi, ibada ni saa 3, unafika saa 4, watu wanaangalia, wanasema sasa kiongozi mwenyewe yeye ndio kiongozi, anapiga. Akitafakari hayo anashindwa. Kwa hiyo anasema mimi naacha uongozi. Hutakuwa, hutakomaa, hutaendelea, hutakuwa mbunifu, hutakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulivyokuwa sio kiongozi, kuna vitu ulikuwa ufanyi, huwajibiki navyo, hata visipofanyika hakuna shida. Kwani leo hii Yuji, wewe sio kiongozi, ukikosekana umeme hapa wewe una shida? Si unalala usingizi mzuri tu kule nyumbani? Kwanza hata unahangaika nini sasa? Unahangaika nini? Lakini niulize mimi. Yaani pressure kwamba sasa umeme hakuna, mahali pale panakaaje giza? Panakaaje giza? Hata kama nilikuwa na hela ya kula na watoto wangu, nikasema bwana tunagawana hapa hapa, iende tu. Sasa ukifikiria namna hiyo, hayo ni mabadiliko. Kabla sijawa na kanisa, hiyo hali mimi sikuwa nayo, lakini sasa nimekuwa na kanisa, hiyo hali ipo. Lazima kuyatawala hayo mabadiliko. Kama siwezi kuyatawala, nitasema na kanisa nafunga, tumeshindwa kuendesha, achana twende hivyo, kila mtu aende kivyake. Change management. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu ananielewa? Naenda taratibu sana kwa sababu mabadiliko hayaepukiki, yako kwenye maisha ya kila mwanadamu, kila dakika yapo. Ndio maana angalia habari za Shimei. Wote mnamfahamu Shimei. Ukiangalia kwenye Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 5 Mpaka kuelekea kule Samueli wa pili, Shimei. Shimei alikuwa ni mtu wa mbali wa Sauli, alikuwa ni ana unasaba na mfalme Sauli. Kwa hiyo wakati Sauli anatoka madarakani, Daudi anaingia madarakani, Shimei hakumtaka Daudi. Ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko. Yale mabadiliko Shimei hakuyataka. Kwa hiyo ilipotokea Absalom anampindua baba yake, yuko kwenye hali ya kumpindua baba yake, Daudi anakimbia huku na kule. Shimei akaanza kumlaani Daudi. Naambia huyo kwanza mwagaji damu, wewe mikono yako imejaa damu, mfalme gani anarusha mavumbi namna hii eh? Kumbuka, mtu asiyeweza kutawala mabadiliko ana maneno na tabia zisizofaa. Ana maneno na tabia zisizofaa. Kwa hiyo akaanza kumlaani mfalme, anaanza unajua maaskari wa Daudi wakamwambia, huyu mbwa mfu huyu anamtukanaje mfalme? Hebu sema neno mfalme tukamwangamize. Daudi akamwambia hapana, mwacheni, mwacheni. Sasa unajua kwenye utawala, mtawala anapoingia sio kila mtu atampenda. Kwa sababu wewe humpendi, usifikiri wengine hawampendi. Na hatutakaa tuwe na mtawala ambaye anapendwa na kila mtu, haiwezekani. Sasa wewe ukitaka kumtoa yule kwa sababu humpendi, akija huyo wa kwako unaompenda, na wale ambao hawampendi nao wamtoe huyo kwa sababu wao hawampendi, tutaendaje namna hiyo? Tutaendaje? Kwa hiyo Shimei alikuwa anatakiwa awe na change management, ajue kwamba ni utawala mwingine umeingia, hata kama huyu mtu amemwaga damu, mikono yake imevuja damu, lakini Mungu anajua. Mimi niwe na utulivu ili tuweze kwenda namna hiyo. Lakini Shimei hakuweza kutawala mabadiliko. Matokeo yake ni ilimgharimu. Mambo yamekwenda yameseto, Daudi analetwa sasa Yerusalemu, Watu wanakwenda kumlaki na yeye alikuwa miongoni mwao. Alipofika akaanza sasa kujikomba komba, mfalme, mfalme, sijui na nini na nini, mfalme. Daudi anamwangalia tu namna hii. Ndio maana nakwambia hivi, jifunze kuzuia mdomo wako, usiwe na maneno mengi sana. Kwenye wingi wa maneno hapakosi dhambi. Weka akiba, weka akiba ya baadaye. Ndio maana wengi unajua hata kwenye taasisi, kwa sababu ya maneno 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 maneno, anajikuta yale maneno yake ndiyo yanamwekea ukuta na kiongozi wake. Hata kama kiongozi hajayasikia, lakini kwa sababu yeye aliyaongea, akikutana na kiongozi yale maneno yake yanaweka ukuta pale. Maana alimsema vibaya, alimsengenya, alifanya, kiongozi hajui, lakini akikutana naye yale yanamweka mbali. Shimei akaanza kupata wakati mgumu, alishindwa kutawala vipindi vya mabadiliko. Daudi akamwapia, akamwambia mimi sitakuangamiza. Lakini alipokuja Suleimani mwanae akamwambia, kumbuka kuna mtu anaitwa Shimei alinilaani, huyo usimwache, shughulika naye. Huwezi ukamnena vibaya masihi wa Bwana, Bwana akakuacha. Akamwambia huyo shughulika naye. Na Suleiman alimuua Shimei. Change management. Sasa nirudi kwenye text yangu. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hapa nilikuwa nakupa vionjo vionjo ujue wapi tunaelekea. Katika hili neno anasema Mungu anaposema kwa kila jambo, liangalie neno kila, kwa kila jambo, kila jambo. Maana yake liwe baya liwe zuri, ni kila jambo. Limetokea kwenye ndoa yako, limetokea kwenye utumishi wako, limetokea kwenye taifa, kila jambo. Anasema kuna majira yake. Kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira. Majira maana yake ni time. Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu hapa tulipo. Maana yake anachomaanisha ni nini? Anasema katika maisha hapa chini ya mbingu kuna mambo mema na mabaya yanayokuja kwa majira tofauti tofauti, kwa kubadilishana. Kwenye ndoa yako leo limeingia zuri, mmecheka, kesho linaingia baya.
Mnuno kidogo, kashikashi linapita, kesho inakwenda hivyo. Kwenye kanisa hivyo, sijui kwenye taasisi hivyo. Anasema ni mbadilishano tu, lakini anasema kila kinachotokea, kila kipindi cha mabadiliko kimebeba kusudi. Liwe ni mabadiliko baya au liwe badiliko zuri, limebeba kusudi. Tuko pamoja? Ndio maana nakwambia change management, kuwa na uwezo wa kutawala hayo mabadiliko, kwa sababu kuna kusudi, kwa sababu mabadiliko yamekuwa designed na Mungu ili kukuletea ubunifu, ili kukuletea ukomavu, ili kukuletea maendeleo, ili kukuletea mafunzo. Umeoa, changamoto zimetokea kwenye ndoa, unakimbia hiyo ndoa. Utakuja kumwambia mtoto wako nini? Funzo gani utampa wewe baba uliokimbia ndoa? Funzo gani unampa? Maana yake unapanda mbegu ile ile ya mtoto wako kuja kukimbia ndoa na yeye. Kumbuka, unachokifanya leo it is generational. Generational. Ibrahim alisema uongo, akafikiri kwamba ni kitu chepesi. Wale waongo wote chukueni. Kama mpo hapa, mmezoea tu uongo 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 uongo, mnafikiri chukueni hiyo. Alisema uongo akafikiri kitu rahisi, ikapita kwenye viuno vyake ikaenda kwa Isaka. Uongo ule ule Isaka akausema. Isaka akafikiri ni mchezo, uongo ule ule ukapita kwa Yakobo, mpaka Yakobo alipokuja kubadilishwa akaitwa Israel. Ndio uoni tena ule uongo ukiendelea. Kuna vitu utafanya leo kwenye maisha yako utapuuzia, lakini it will be generational. Tena uongo wa huyo mtoto wako utakuwa mkubwa kuliko wa kwako. Kuna dada mmoja mahali inasikitisha sana. Ndugu hawa, ndugu wa damu, ndugu wa damu. Mmoja kampa mdogo wake milioni 3, anakwenda China akalete mzigo. Milioni ngapi? 3. Anarudi kaishiishi dada yake anamwambia vipi? Anaambia mimi hujanipa hela. 3 million. Mkavu namna hii, macho ametoa. Anambia what? Anasema hujanipa hela. Dada analia, unasemaje? Anaambia hujanipa hela. Kimeitwa kikao si cha nini? Kikao si cha ndugu, cha familia. Dada amekuwa mkavu namna hii, anasema hujanipa hela. Hivi unafanyaje katika hali kama unafanyaje? Maana yake anazungumza kwa ujasiri, macho amemwambia hujani, amepewa milioni 3. Ndio hujanipa hela. Yaani huyu amekubuhu kwenye uongo. Amezaa mtoto, amezaa mtoto, amezaa mtoto. Ule uongo ule ni double, ni double. Mpaka amekosokoso kuuawa mara kadhaa kwa sababu ya uongo. Nataka niwaambie mtu wangu, hiyo ubovu wa tabia ulionayo usifikiri tu utaishia kwako. Pambana na Mungu aondoe hiyo. Pambana na Mungu aondoe hiyo. It will be generational. Kuna mtu mwingine alikuwa ananisimulia, baba yake alitembea na mwanamke, huyo mwanamke akaja kuolewa na mdogo wake, hali akijua kwamba yeye alienda naye. Baba kafa, watoto hawajui story ile ya baba, lakini mtoto kaja kuoa mwanamke ambaye ametembea na kaka yake kama story ya baba yake. Sijui mnanielewa? Wanamwambia kabisa kwamba wewe bwana, huyo mtu kashapita na kaka yako. Anasema shauri yake, mimi bena mimi nakwenda naye, naoa na harusi inafungwa. Generational. Usipuuzie mambo haya. Kama una tabia ya uongo, kama una tabia ya wizi, kukosa kosa uaminifu, mwambie Roho Mtakatifu ashughulike na wewe haraka. Na tena mwambie iishie hapa, navunja kwa watoto wangu. Imagine 3 million. Mtu amekupa kama ndugu yake amekupenda, amejinyima. Leo macho makavu namna hiyo unamwambia hukunipa kitu. Kweli?
Tunakuabudu. Mungu yupi? Mungu anakuangalia anambia 3 million. Tunako 3 million. Tunako 3 million. Ukitoka wewe umetoka kuabudu wewe. Hakuna kitu. Kuna somo la kuabudu na kuna kitabu Mungu amenipa kuandika kisha kamilika, talileta hapa. Wengi tunafikiri tunamwabudu Mungu, lakini hakuna kitu. Tunatimiza matendo ya ibada, lakini hatumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye Mhubiri sura ya 9, Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 12, anasema maana mwanadamu naye hajui wakati wake, hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya, unapowaangukia kwa ghafla. Hujui kitu gani kibaya kitaingia wakati gani, kizuri kitaingia wakati gani. Kwa hiyo anachosema hapa kwamba mabadiliko katika maisha huwa hayakupi taarifa, hayabishi hodi, yawe mabadiliko mazuri au yawe mabadiliko mabaya, yenye kuleta furaha au yenye kuleta huzuni, hayabishi hodi, yanakuteki by surprise. Unashangaa tu papa papa yameingia. Mungu anaruhusu hali kama hizo, vipindi vya mabadiliko, ili tuweze kumtegemea yeye. Ndio maana kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 3 wa 5 mpaka wa 8, Mithali sura ya 3 5 mpaka 8, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee njia zako mwenyewe, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hasemi usizitumie akili zako, lakini anasema usizitegemee akili zako. Ukitegemea akili zako kwenye ndoa yako, hutaweza kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Utaona Bwana amechelewa kumbadilisha mkeo, utaona Bwana amechelewa kumbadilisha mmeo, utaona Bwana amechelewa kubadilisha watoto wako. Utaanza kutumia akili zako wewe, na akili zako wewe zilishaharibika kitambo, hazina matunda. Hazina matunda. Eti unafikiri akili yako wewe inaweza ikamtengeneza mke wako? Mimi nakwambia utashangaa. Mungu atakufelisha mchana peupe namna hii. Peupe. Ndio maana anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Maana yake nenda mwambie Mungu, mimi siwezi kumtunza huyu mwanamke, siwezi kumchunga. Sawa, nitamwambia maneno makali wakati mwingine, sawa, nitamwelekeza, lakini kumwambia ni jambo moja, kufuata ninachomwambia ni jambo jingine. Anahitaji neema yako tu, lakini vinginevyo haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Napenda maneno yanayofuata. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Ukiwa mwenye hekima machoni pako unapoteza sifa mbili. Ya kwanza, kumcha Bwana kunapotea. Ya pili, huwezi kujiepusha na uovu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mabadiliko yale, kwenye njia zako hujamkiri Bwana, hujamtambua Bwana wa kukusaidia. Anasema mkiri Bwana kwenye mapito yako, katika vipindi vya mabadiliko, kumwambia Bwana, tumeingia kwenye kipindi cha mabadiliko. Mme wangu alikuwa mzuri, lakini sijui kwa nini amegeuka. Mchungaji wetu alikuwa mzuri, lakini sijui kwa nini amegeuka. Waumini wangu walikuwa wanajielewa, lakini sijui kwa nini wamegeuka. Katika njia zako mkiri Bwana, naye yeye atayanyosha mapito yako. Unajua, unapomkiri Bwana namna hiyo, hali ya kumcha Bwana inaingia, hali ya kujiepusha na uovu inaingia. Maana yake unamkabidhi Mungu, unamwambia Bwana, shughulika naye, shughulika na mme wangu, shughulika na mke wangu. Ndiyo maana ataficha message we kwenye simu, itatokea siku moja tu pa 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 pa. Baba kaifuma message kwenye simu ya mama. Ataficha we, kuna Mama akakuta message kwenye simu ya baba. Yaani hiyo ni ishara kwamba Mungu anataka mabadiliko kwenye hiyo ndoa. Ukiona umekamatwa namna hiyo, kama ni mtoto mzazi kakamata, yaani hiyo ni ishara kwamba Mungu anataka ubadilike. Ukiona Mungu ameyafunua maovu yako namna hiyo, usisikie aibu, usisikie vibaya, ujue ni ishara ya kwamba Mungu anataka ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watoto wangu? Tunaelewana watoto wangu? Mimi ni mlezi. Yanayotokea kwa watoto wangu ndio napataga picha kwamba haya ndio yanatokea kwa watoto wa kiroho. Siku fulani nilikuwa na mtoto ambaye nakaa naye kipindi cha nyuma. Sasa mimi maisha yangu ndio yako hivyo. Password za nani zangu zote za WhatsApp, za M-Pesa, sijui Tigo Pesa, watoto wangu wote wanajua. Wote. Hakuna asiyejua. Wakati mwingine nawatuma tuingiza umeme, password hiyo hapo. Sasa yule akajifanya mjanja. Akaja akachukua hela kwenye Voda, kwenye Tigo. Mimi nilikuwa nimeshafanya transaction, kwa hiyo kuna message ilikuwa imebaki pale. Yeye alipokwisha kufanya transaction akafuta zile message zote. Alafu simu nilikuwa nimeizima, akaizima, alafu akaiweka. Nilipokuja nafungua, naangalia kwenye message zile, sioni ile ya transaction niliyofanya. Nikasema, mbona sikuacha simu hivi? Nikaingia kwenye dustbin, nikaiona, nikajua hii simu lazima kuna mtu amechezea. Nikafuatilia, nikaiona ni namba yake yeye. Nikarudi tu. Sikumgombeza sana kwa sababu nilijua ile ni ishara ya kwamba Mungu anamfunulia ili abadilike. Kwamba dhambi unaweza ukamficha babako, unaweza ukamficha mkeo, unaweza ukamficha mumeo, mchungaji wako, lakini uwe na uhakika. Chukua hii, uwe na uhakika. Kuna siku Mungu atafanya papa papa papa. Wakristo wenzio wote wataona. Sasa, hata huyu, ujue ni ishara Mungu anataka ubadilike. Kwa hiyo nikamwambia tu, mwanangu, sikupigi, sio chochote, lakini nataka nikufundishe ili ni funzo. Huwezi ukamwibia baba yako anayekulea na Mungu akakuacha. Mungu amenijulisha kazi yangu ni kukulea, usifanye hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yote yanayotokea kwenye ndoa, kwenye maisha ni ishara ya kwamba Mungu anataka ubadilike. Na anasemaje? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo. Sio mimi ndio nitamvunja, sio mke wako ndio atakuvunja, sio mume wako ndio atakuvunja. Anasema shingo itavunjika kwa sababu Mungu anahusika. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe tawala hayo mabadiliko. Sio wewe uende ukamvunje, usiingie kwenye hiyo makosa, usiingie. Acha Mungu ashughulike naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wangu? Tuko pamoja? Sasa anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Mabadiliko. Anaposema kuzaliwa, maana yake kuna wakati wa kupata kitu, kitu kinakuja. Ulikuwa huna mtoto, mtoto sasa kaja, amezaliwa. Huyo mtoto analeta mabadiliko. Kwa sababu mlikuwa hamna mtoto, sasa mna mtoto. Mabadiliko. Mapenzi yalikuwa kwa baba, yanahamia kwa mtoto. Lazima manage change. Msipokuwa makini, ndoa inaharibika. Kwa sababu wakati wa kuzaliwa, hasemi kitu gani kinachozaliwa, chochote kile. Amezaliwa mtoto, imezaliwa ndoa, imezaliwa huduma, imezaliwa sijui kwaya, imezaliwa kikundi cha wamama. Kuna wakati wa kuzaliwa. Kikizaliwa namna hii kinakuja na mabadiliko. Msipoyatawala hayo mabadiliko, there is no more. Kwa sababu mtakuwa na hofu, mtakuwa hamna tena kumwamini Mungu, mtakimbia majukumu huko, yaani mtakuwa na maneno ya ajabu ajabu kwa sababu mmeshindwa kutawala mabadiliko. Change management. Ndio maana unaona mwanamke anasema, mimi huyu sijui shetani nilitoka naye wapi. Sio Shetani ni mume wako huyo. Ni kipindi tu cha mabadiliko namna hiyo. Kama sio Mungu anakufundisha wewe, atamfundisha yeye. Tawala mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawaonaga wanaume ambaye wameambiwa we, wakaenda tu hivyo walivyotaka, baadaye wanarudi mikono namna hii, mikono, mama nisamee. Na wanawake walivyokuwa hawana hiana, yeye rudi tu. Nilikuwa mahali fulani, baba mmoja mtu mzima ananiambia, nimeacha nyumba yangu kwa miaka 10, nimekwenda huko nje. Na nilikokwenda yule mwanamke nimeishi naye miaka yote, kumbe alikuwa na ukimwi. Thank God kwamba mimi nikapima sikuwa na ukimwi. Nilivyoona tu hivyo, nilirudi kwa mke wangu haraka sana. Nataka niwaambie watoto, ukimwi upo, hata kama mnaona ni giant lililolala namna hii. Ni giant limelala namna, ukimwi upo. Tunzeni maisha yenu. Mimi naongea kama mzazi. Tutunze maisha yetu na watoto wetu na familia zetu. Mimi ni muumini wa mabadiliko. Muumini wa mabadiliko. Shauku yangu ni kuona ndoa zinabadilika. Shauku yangu ni kuona watoto wa kike wanabadilika. Shauku yangu ni kuona vijana tunabadilika. Shauku yangu ni kuona Wakristo tunabadilika. Shauku yangu ni kujiona mimi nabadilika kifikra, kimawazo, kimtazamo. Nje ya hapo mimi nakuwa ni mtu mfu. Siwezi kuwa na ndoa yenye ubunifu. Siwezi kuwa na kanisa lenye ubunifu. Siwezi kuwa. Wakati mwingine Mungu analeta vipindi vya mabadiliko ili uwe mbunifu kwenye ndoa. Usikae kizembezembe. Usikae kizembezembe. Na ndio maana tunawaletea mpaka vitabu, muwe wabunifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuzaliwa kwa ndoa, mabadiliko kwenu ninyi wanandoa, lakini kwenye familia. Familia ilikuwa inakutreat wanavyotaka tu, ukipata hela unapeleka. Sasa umeoa, mabadiliko. Wanaanza kusema Gerard yule tangu aoe hatujui tena. Change management, usipokuwa makini hayo yatakuvuruga mabadiliko, kwa sababu ni mabadiliko. Usipoyatawala namna hii, you are no longer there. Wakati wa kuwa na kitu na wakati wa kutokuwa na kitu, ndio maana yake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ulikuwa na mume, hayupo tena, amekufa. Ulikuwa na mke, hayupo tena, amekufa. Ulikuwa na mtu kanisani, very potential, lakini hayupo tena, ni kama kafa, kwa sababu hayupo, kashapotea. Change management. Nimemkosa fulani bwana, alikuwa anasaidia kwenye hiki, alikuwa anafanya hivi, lakini wakati umefika. Wewe atawale hayo mabadiliko. Usilie, usiomboleza. Let him go. Let him go. Mungu analeta mtu mwingine. Wakati mwingine anakufa, mwingine anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anasema kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Katika maisha ya mtu, katika maisha ya familia, maisha ya taasisi, kuna vitu vinajengwa, lakini kuna vitu lazima wakati utafika wa kubomolewa. Na hapa pana shida. Ili kufanya mahusiano ya kindoa yakuwe na yakomae, na kuleta faida ya kimungu, Mungu anaruhusu vipindi vya kung'oa. Mama anang'oa, anasema hiki sitaki, nang'oa. Hiki sitaki, nang'oa. Kama baba hataki mabadiliko, atapinga. Akipinga, badala ya kutawala, hiyo ndoa haipo tena. Hiyo ndoa haipo tena. Kanisani umekuja, ni kipindi ambacho Mungu anang'oa. Mchungaji anajitahidi kwa neema ya Mungu. Ng'oa hilo ni roho la uongo ulilovishwa. Ng'oa hilo ni roho la chuki ulilovishwa. Ng'oa hilo ni roho la wivu ulilovishwa. Ng'oa, kipindi cha kung'oa, kipindi cha kung'oa. Sasa sio kitu rahisi. Wako watakaopinga, hawataki, wamezoea tabia zao zile. Na achaje, nimezoea uongo, nimezoea chuki, nimezoea, hataki, ni vita. Lakini mchungaji, ni kipindi lazima king'olewe, lazima king'olewe, lazima king'olewe. Na kuna kipindi cha kupanda. Mchungaji atapanda, atapanda, atapanda. Na hiki ni kipindi kigumu sana. Hata kwenye ndoa mmeingia tu unang'oa sawa, lakini kuna kipindi cha kupanda. Panda yale Na kuna kipindi cha kupanda. Wewe unapanda nini kwenye kile kipindi ambacho unatakiwa kupanda? Na unang'oa vitu gani ambavyo vinatakiwa ving'olewe? Kwa sababu kama kuna vitu vinatakiwa ving'olewe, usipoving'oa na vingine ni tatizo. Kama kuna vitu vinatakiwa upande, usipovipanda ni tatizo. Haviwezi vikaota isipokuwa umevipanda. Mungu hakupi mwanamke ready made aliyekwisha kutengenezwa. Wewe ndio wa kumtengeneza. Nani akutengenezee? Ni mjeuri sawa, mtengeneze. Hana adabu sawa, mtengeneze. Wewe ndio mwanamke wa kumtengeneza huyo mwanaume. Hata angechukia mpaka mbingu zipasuke, mwambie nimepewa jukumu, vinginevyo katafute mwanamke mwingine anayeweza kukutengeneza. Lakini maadamu wewe umepewa mimi, oh, sitachoka. Nitasema asubuhi, nitasema mchana, nitasema jioni. Na ninyi kwa sababu ndio Mungu amewaleta hapa Potters, come on. Nitasema mchana, nitasema jioni, nitasema asubuhi. Hata ungesema namna gani, wakati wetu wa kupanda ukifika, ninapanda. Whether unataka au hutaki. Wakati ukifika wa kung'oa, hata kama unaumia kiasi gani, nitang'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya kupinga mabadiliko, ndoa zingine huwa zinakufa kwenye kipindi hiki cha kung'oa. Mungu ameleta mabadiliko, sasa vitu vinang'olewa, mtu anapinga. Unapopinga unaua hiyo ndoa. Kuwa mpole tu, yatawale hayo mabadiliko. Kuwa mpole tu, yang'olewe, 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 twende vizuri. Hata hapa kanisani yaking'olewa, we kuwa mpole, tawala mabadiliko. Change management. Ni muumini wa mabadiliko. Haiwezekani Mungu akuokoe alafu unabaki vile vile kama mtu wa duniani. Huyu sio Mungu tunayemwamini sisi. Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko, Mungu wa mabadiliko anayetaka upate ubunifu. Sehemu nyingine anasema watu wangu hawana akili, hawanijui mimi. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, lakini hawana maarifa katika kutenda mema. Why? They don't allow change. Na unajua kwa sababu ya uvivu, wakati unapofika wa kupanda, watu huwa hawapandi. Matokeo yake adui anatuzidi. Anasema walipolala kwenye ndoa yao ndipo adui akaingia akafanya nini? Akapanda. Maana yake wewe unaotakiwa kupanda hupandi. Kwa hiyo umelala, yeye anaingia, ukishtuka mmea ushaota tayari. Ushaota tayari. Mmelala kanisani, mmelala, maombi hamtaki, neno hamtaki, yeye anakuja anapanda. Akishapanda mnaanza tena kuhangaika kung'oa. Mlikuwa wapi? Wakati wa kupanda, ndugu zangu, unaonekana kama ni wakati wa kupoteza vile, kwa sababu utatumia muda wako, utatumia fedha zako, utatumia rasilimali zako kupanda, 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 kupanda. Mwisho wa siku unakuwa kama Petro, unajiuliza. Maana Petro alifikiria akamwambia, hivi Bwana, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Tutapata nini? Maanake tunapanda tu muda wetu, tunapanda tu fedha zetu, tunapanda tu, tutapata nini? Na swali hili shetani anaweza kulileta tu kwa mtu yoyote hata kanisani. Sema hivi, mimi muda wangu wote nautumia kanisani, nitapata nini? Kwani mimi ndio mchungaji nikae kanisani masaa yote? Kwani mimi ndio mama mchungaji nikae kanisani masaa yote? Wewe ndugu yangu, wewe usifike hiyo point. Utalitafuta kanisa mwenyewe, nakwambia. Mungu akiamua kuleta vipindi vya mabadiliko namna hii, utashinda kanisani kuliko huyo mchungaji au mama mchungaji. Nakwambia. Petro anasema tutapata nini sisi? Tutapata nini? Yesu anamwambia Petro, tawala kipindi hiki cha mabadiliko. Time will come. Sasa unapanda, haupotezi. Kuna wakati utakuja utavuna, kwa sababu kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Ndio maana mimi sichoki, nawaambiaga kufundisha hapa. Hata angekuwa mtu mmoja, najua it is time ya mimi kupanda.
Unaweza ukaona hivi ukafikiri watu hawaelewi, lakini Mungu anajua. Mungu anajua mbegu gani imeangukia wapi. Anasema wewe panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, hujui ni gani itakayokuja kuzaa. Ndio maana siogopi kuzungumza mambo ya ndoa hapa, ni msukumo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna watoto wa kike kesho watakuwa wakina mama, watakumbuka maneno haya. Sema mchungaji wangu aliniambia nikiwa binti mdogo sana, lakini ile neno mpaka leo halijatoka. Nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa sababu somo hili nitakwenda nalo mpaka wiki ijayo, mpaka wiki ijayo, labda nimalizie sehemu hii ya mwisho. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Unavitawala vipi hivyo vipindi? Napomalizia, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Hivyo vipindi vya mabadiliko unavitawala vipi? Kuna mtu hajawahi kulia huko? Umelia au umelizwa? Kuna mtu amelia, mwingine amelizwa, si ndio? Kuna mtu amecheka, mwingine akachekeshwa. Vipindi hivyo vipo. Maana yake nini hivyo vipindi vya mabadiliko? Nikawa nawaangalia, namwangalia mtu kwa mfano kama Hajiri. Kwanza kwenye Wathesalonike anasema hivi, wale watu walipokuwa wanahuzunika, wamepoteza wapenzi wao, wamekufa, wanalia. Paulo akawaambia, mnapolia msilie kama wasio na matumaini. Change management. Lieni kama watu wenye matumaini. Manake mtawale kipindi chenu cha mabadiliko katika kulia. Unaweza ukawa unalia kwenye ndoa yako, unaweza ukawa unalia kwenye utumishi wako, unaweza ukawa unalia kwenye usichana wako, unaweza ukawa unalia. Sasa hebu nikupe watu wachache, muangalie Hajiri. Kuna wakati Hajiri alikuwa ndani ya nyumba ya Ibrahim, mabadiliko yakatokea, akawa anateswa na mke wa Ibrahim. Hajiri akaamua kukimbia mabadiliko, akaamua kukimbia. Mwanzo sura ya 16 mstari wa 13, analia, yuko peke yake, analia, analia. Malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia una shida gani wewe, una shida gani? Akamwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Maana yake kuna kitu nataka ujifunze kwenye yale mabadiliko. Liko kusudi, japo unaumia, japo unaona unateswa, japo unaona unateseka, rudi. Nataka pale utapokea roho ya ubunifu. Maana yake kwenye matatizo ndipo watu unapata roho za ubunifu. Kama umenyanyaswa na mme wako, ndio unapata ubunifu wa kuanza biashara. Unajua ulikuwa huwezi kujua biashara, lakini ukipata mateso ya manyanyaso, akili inafunguka namna hii. Kwa sababu saa ya matatizo, saa ya changamoto, kuna funzo Mungu analolileta kwamba sio siku zote utakuwa na huyo mwanaume. Leo ana kazi, kesho hana kazi. Leo yupo, kesho hayupo. Utafanya akili inafunguka namna hii. Unajua akaanza kulia, analia. Unajua akamwambia rudi, nenda kanyenyekee. Unajua Hajiri akasema, Bwana, nimemuona yeye aonaye. Napenda maneno haya. Alipokuwa anafuta machozi yake akasema, namshukuru Mungu kwa sababu nimemuona yeye aonaye. Ibrahimu hakumuona wakati analia, Sara hakumuona wakati analia, mchungaji wake hakumuona wakati analia, lakini yuko Mungu aonaye. Aliona kilio chake na machozi yake, akamwambia rejea, niko pamoja na wewe. Inawezekana unalia kwenye ndoa yako na hakuna mtu anayeona, ni siri yako mwenyewe. Inawezekana unalia kwenye usichana wako na ni siri yako, hakuna mtu anayejua. Inawezekana unalia kwenye utumishi wako na huwezi kumwambia kila mtu, unajua. Lakini nataka kukwambia mchana huu wa leo, oh, yupo Mungu aonaye. Sema kama Hajiri kwamba nimemuona aonaye. Glory be to God. Kama ameniona, maana yake atanipa matumaini. Ninalia kwa matumaini kwamba yuko aonaye, amesikia kilio changu, ameyaona maumivu yangu, oh, ameyajua mateso yangu, na yeye hatakaa kimya, Kunisaidia. Glory be to God. Mwangalie Esau. Esau aliuza mwenyewe haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Alipotaka irudishwe haikurudi, akaanza kulia. Lakini Esau alilia bila matumaini. Alilia bila matumaini. Alishindwa kutawala kipindi chake cha kulia. Anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Alishindwa kutawala kipindi chake cha kulia. Analia lakini nitamuua Yakobo. Nitamuua Yakobo. Analia bila matumaini. Inawezekana wewe kwenye ndoa yako unalia, lakini ni mwanaume nitaliua siku moja. Lakini ni mwanamke nitaliacha, nitaoa mwanamke mwingine. Unalia bila matumaini. Lia kwa matumaini, kwa sababu umemuona yeye aonaye. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukilia bila matumaini unaweza ukafanya mambo ya hovyo, unaweza ukafanya mambo ya ajabu. Esau akaweka uchungu, analia lakini amemweka mdogo wake namna hii, ndugu yake yule anataka kumfanyia mabaya. Kilio kisichokuwa na matumaini, ameshindwa kutawala kipindi cha mabadiliko. Mwangalie Kaini. Kaini alilia bila matumaini, bila matumaini. Mwenzake amefanya vema machoni pa Bwana, yeye hakufanya vema machoni pa Bwana, akakosa baraka za Bwana. Mwenzake akabarikiwa. Shida iko wapi? Kwa nini unamuonea wivu mwenzako aliyofanya vema? Cha kwake hakiwezi kuwa cha kwako hata siku moja. Analia namna hii, uso umekunjamana, lakini anapanga mpango wa kumuua Abel. Analia namna hii, analia, unafikiri kwamba kama anatubu, lakini amepanga mpango mpaka Mungu anamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini? Unajua mawasiliano yako haya verbal ya mdomo na yako mawasiliano ambayo unverbal, sio ya mdomo. Yaani ukimuona tu mtu uso wake unajua kuna kitu anakueleza. Kuna kitu anakueleza. Kwa hiyo Mungu alipomuona tu Kaini uso umekunjamana, hakuongea chochote, lakini alijua hapa kuna shida. Unakuja ukiulizwa kwenye vijana, vipi? Vipi? Husemi, lakini wenzako wanajua tu kwamba hapa shida iko. Nitafundisha siku nyingine nani verbal communication. Kuchelewa kwako tu kuja, tumepanga vijana sisi tunakutana saa 3, wewe unakuja saa 5, hujaongea kitu, lakini kuna mawasiliano unatuma kwamba either hicho kitu kwako sio cha maana au chochote. Yaani kuna signal, kuna message unapeleka, hata hujaongea kitu chochote. Kwa hiyo Kaini akawa analia lakini bila matumaini. Mwisho wake akaenda kuua ndugu yake. Kama uko hapa unanisikiliza mahali popote, unalia kilio kisichokuwa na matumaini, huo ni muda wako wa mabadiliko. Kilio cha namna hiyo kitakutoa kwenye ndoa. Kilio cha namna hiyo kitaua jirani yako. Kilio cha namna hiyo kitaenda kuua biashara ya ndugu yako kwa sababu unaona wivu. Kilio cha namna hiyo hakina matumaini. Lia kilio chenye matumaini kwamba Bwana, kama ulimuona yule, oh, wewe unaweza kuniona na mimi. Glory be to God. Mtazame Petro na Yesu tunapokwenda kumalizia. Petro alilia kilio cha matumaini. Maana yake alimkana Bwana wake mwenyewe. Wanamuuliza, wewe Bwana, wewe. Wewe si tumekuona na Yesu? Anasema, sio mimi. Labda mmekosea. Mkavu kweli, mkavu. Wakamwambia, mbona hata usemi wako unaonyesha kwamba ni kama mchungaji Undole tu. Mbona mimi huyo mchungaji simjui. Simjui. Msinipeleke huko. Mara ya tatu macho yake yanagongana na Yesu namna hii. Petro alilia kilio chenye matumaini kwamba Bwana nimekusaliti. Bwana nimekusaliti. Yesu nimekusaliti. Kilio ambacho kilikwenda kugeuza maisha yake. Kilio ambacho kilikwenda kugeuza utumishi wake. Mpaka leo tunamuona Petro anatumainiwa, ameandika nyaraka za kutosha. Bwana anahitaji kilio cha namna hiyo kwenye ndoa. Mtu ambaye atalia kwa kilio ambacho kitaleta mabadiliko ya maisha yake na watoto wake wakafurahia maisha yake. Kilio Kitakachogeuza fikra, kilio kitakachogeuza utumishi wako nyumbani mwa Bwana, kilio kitakacholeta matumaini kwa wale wanaokutegemea. Kilio, Yesu alilia kilio chenye matumaini, akamwambia Baba, Baba nateseka, Baba nateseka, kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo, sio kama mimi nitakavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Unajua Baba aonaye aliteremsha malaika wa kumtia nguvu. Inawezekana unalia kwenye ndoa, kilio chako kiwe cha matumaini kwamba Baba naumia, hakuna anayejua, lakini mapenzi yako yatimizwe kwenye hii ndoa. Utashangaa. Unachohitaji sio kuondoka, unachohitaji Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, songeni mbele, ni kipindi cha mabadiliko, ili muweze kuja kuwashuhudia watoto wenu, ili muweze kuja kuwafundisha wengine, ili muweze kuja kueleza wengine ushuhuda Mungu aliyotenda kwenye ndoa yenu, ushuhuda Mungu aliyotenda kwenye usichana wenu, ushuhuda Mungu aliyotenda kwenye utumishi wenu. Lia kilio chenye matumaini mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Wewe unalia kilio cha aina gani? Kilio chako ni kilio kilichokosa matumaini au ni kilio chenye matumaini? Kumbuka kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Nitakueleza wiki ijayo wakati wa kucheka huko namna unatakiwa uwe namna gani, utawale vipi nyakati za kucheka. Kuna wakati huo wa mbadilishano. Wewe unatawala vipi kipindi chako cha kulia? Usiwe unalia kama mtu aliyokosa matumaini. Unalia ukiwa umebeba uchungu, unataka kumharibu jirani yako. Unalia ukiwa umebeba uchungu, unataka kumharibu mchungaji wako. Unalia ukiwa umebeba uchungu, unataka kuharibu kanisa. Unalia ukiwa umebeba uchungu, unataka kuvuruga watumishi wa Mungu. Hapana, lia kilio cha matumaini. Mtu anayelia kilio cha uchungu anatoka. Alikuwa analisifia kanisa, lakini akitoka analisema kanisa vibaya, utafikiri hajawahi kusali hapo. Ni kilio chenye uchungu, ni kilio kilichokosa matumaini. Lia kilio chenye matumaini kwamba Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo. Liko jambo la kujifunza katika hili, iko roho ya ubunifu inayotaka kunipa katika hili. Liko jambo Bwana linalonipa ukomavu, niwe mama niliyekomaa, niwe baba niliyekomaa. Huwezi kukomaa kwa kushushiwa tu kutoka mbinguni namna hii. Lazima upite kwenye vipindi vya mabadiliko, lazima upite kwenye vipindi vya mabadiliko na uweze kuyatawala hayo mabadiliko. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie niweze kutawala mabadiliko yote yanayotokea kwenye maisha yangu, mabadiliko yote yanayotokea kwenye utumishi wangu, mabadiliko yote yanayotokea kwenye huduma yangu. Oh, nipe neema ya kuyatawala ili niweze kutembea na wewe. Ah, Yesu.
Bwana, Roho wako uniguse Bwana, nipo mbele zako, unijaze Bwana, Roho wako uniguse Bwana, nipo mbele, unijaze,
Jesus. Funika macho yako, ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Imba wimbo unaoeleweka.
nipo mbele zako,
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
sema nami, sema nami, sema
Jesus. Yes, Lord. Mwambie Roho Mtakatifu aseme na moyo wako.
moyo wangu,
Yes.